Nimekutana na marafiki zangu wengi sana na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakisikiliza nikifanya training hapa na pale au maeneo mengine ambako nimeenda kufanya training. Nikimaliza kufanya training wamekuwa watu wakinifuata wakati wa chai, wakati wa chakula. Wananiambia bwana Dr. Mauki, kuna vitu nimepanga kwenye maisha yangu kujiendeleza au kufikia malengo fulani ya kimaendeleo, maendeleo binafsi. Lakini naona kama spidi yangu kwenda kwenye haya maendeleo ni ndogo. Uwezo wangu wa kwenda kwenye haya maendeleo ni mdogo. Nashindwa, nakata tamaa mapema. Na nashindwa kujua shida ni nini. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza hilo swali. Kuna vitu natamani nikuonyesha au nikupe vitakavyokusaidia katika safari yako ya maendeleo binafsi au mafanikio binafsi. Na hii imenifanya nitengeneze topic inayosema maeneo 6 ya kurutubisha zaidi ukuwaji na mafanikio yako. Maeneo 6 ya kurutubisha, ya kunourish ukuwaji wako na mafanikio yako. Sasa lazima uelewe ukuwaji wako ndio unakupeleka kwenye mafanikio yako. Growth yako inakupeleka kwenye mafanikio yako. Kwa ili ufanikiwe inabidi tuone ukuwaji fulani wako, ukuwaji. Na unafahamu mmea unaokua una step by step. Mimba inayokuwa ina hatua kwa hatua. Ukipeleka kwa daktari anakuambia iko wiki ya 32, tunaona hichi, tunaona hichi, mtoto anapiga mapigo ya moyo yako vizuri. Ukuwaji unaitwa ukuwaji, development. Sasa hiyo inakupeleka kwenye success, mafanikio. Vitu vifuatavyo vitakusaidia. Jambo la kwanza, ili uweze kukua vizuri na kufanikiwa vizuri, unahitaji security, unahitaji usalama. Unahitaji wewe mwenyewe kwanza kujihisi uko salama. Na ndio maana amani na usalama wa nchi ni muhimu sana, sio kwa maendeleo ya nchi tu, kwa maendeleo ya wewe binafsi na malengo yako na maendeleo yako binafsi. Unahitaji amani ya maeneo uliopo. Unahitaji amani ya mkoa uliopo, nchi uliopo. Unahitaji amani. Ndio maana ni jukumu la kila mtu kuombea amani ya nchi yake. Unahitaji amani ili uweze kufikia malengo yako. Lakini kwenye amani sio tu ya nchi, sio tu ya eneo, unahitaji amani ya moyo wako, the peace of mind. Unahitaji amani ya nafsi yako. Unaweza kuwa nchi ina amani lakini ndoa yako haina amani, huwezi kuwa na amani. Unaweza kuwa nchi ina amani lakini huna amani na watoto wako, huwezi kuwa na amani. Huwezi kuwa na security. Huwezi kujisikia uko safe, uko salama. Huwezi kujisikia uko salama kufanya mambo yako. Jambo la pili, unahitaji variety. Variety ni kutokuwa limited, kutokufungwa. Unahitaji uwezo wa kuona vingi, uwezo wa kufanya vingi, uwezo wa kumiliki vingi, uwezo wa kuwa na watu wengi, watu walio karibu yako, uwezo wa kuwa na network kubwa, uwezo wa kumiliki vingi, uwezo wa kuwa na options za kufanya mambo, options nyingi. Unahitaji variety. Unapokuwa uko limited kwenye chochote, huwezi kukua wala huwezi kufanikiwa. Jambo la tatu, unahitaji love and acceptance. Unahitaji upendo na kukubaliwa. Unahitaji kupenda, unahitaji kupendwa, na unahitaji kukubaliwa na wale unaowapenda. Imagine unapenda familia yako na haikukubali. Imagine unapenda watoto wako na hawakukubali. Imagine watoto wako wanakukubali, huna upendo nao. There's no development, there's no growth, there's no success. Lazima tumeumbwa kama wanadamu, tuna uwezo na kiu. Hierarchy of needs ya mtu anaitwa Maslow, Abraham Maslow, kwenye theories za humanism anazungumza kwamba mwanadamu pamoja na kwamba ameumbwa ana mahitaji ya muhimu basic, lakini ana mahitaji pia ya kupenda na kupendwa na kuhitajika, yani kuwa Kuwa accepted, kukubalika. Ndio maana unapokuwa kwenye WhatsApp group yoyote ukaona left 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 left, una panic. Wanaenda wapi hawa? Mbona naachwa? Unaenda ku inbox unauliza what happened? Mbona kama fulani ka left? Kwa sababu kila mtu ana kiu ya kukubalika na kupenda na kupendwa. Sasa wale mnaopenda afu hampendwi, chunguzeni huko mnakopenda. Usikute wanapenda kwingine. Jambo la nne, significance. Ili uweze kukua na uweze kufanikiwa, ni lazima ujue umuhimu wako. Ni lazima uone umuhimu wako. Ni lazima mazingira ulipo ya experience umuhimu wako. Ni lazima waliokuzunguka au wanaokuzunguka waone umuhimu wako. Ukiona uko kazini kwa mfano, umeumwa wiki nzima, hakuna ambaye anaona gap la wewe kutokuwepo, umuhimu wako haupo, huwezi kukua, huwezi kufanikiwa. Ukiona ulikuwa kwenye mahusiano na mtu ukaondoka kwenye maisha yake, haoni mabadiliko yoyote tena, anaona faida za wewe kutokuwepo, umuhimu wako haupo, huwezi kufanikiwa, huwezi kukua. You must create significance. Ili uwe na umuhimu sehemu, lazima uwe na value. Nimewahi kufundisha hili somo, vitu vitakavyojenga thamani yako, vitu vitakavyokuongezea thamani yako, value yako unaiongeza vipi? Utafanya uwe una umaana sehemu, una umuhimu, unaonekana unahitajika, una umuhimu sehemu fulani. Significance. Tano, growth. Hauwezi kufanikiwa kwenye maisha wakati kila unachokifanya unajiona uko pale pale, umesimama pale pale, hauendi mbele, haurudi nyuma. Miaka yote inabadilika. Unasherehekea mwaka mpya, unapiga kelele na unapiga mabaruti kwamba mwaka umekuja mpya, lakini maisha yako ni yale yale, kazi yako ni ile ile, mshahara wako ni ule ule, kipato chako ni kile kile, unapokaa pako vile vile, unapolala pako vile vile, unachoendesha ni kile kile miaka yote. Yani nothing is changing. God move with movers. Mungu anafanya kazi na wanao move. Mungu anatembea na wanaotembea. Mungu anafanya kazi na wanaofanya kitu. If you are static, uko tu, you don't have any growth. Umeridhika na kazi yako na kamshahara kako na maisha ulionayo, unafikiri ndio umefika mwisho wa reli. Hapana, you will never succeed. Lazima uwe na growth, ukue. Na mwisho, namba 6, impact and contribution. Lazima ili ukue na ufanikiwe, kati ya rutuba kwenye maisha yako ni uwezo wa kuwa na matokeo, uwezo wa kuwa na impact, uwezo wa kusababisha mabadiliko, uwezo wa kusababisha changes, uwezo wa kuathiri chanya mazingira ulionayo, mazingira uliopo na watu ulionao, na kuweka mchango kwenye maisha ya mtu mwingine, kuweka mchango kwenye nchi yako, kuweka mchango kwenye msikiti wako, mchango kwenye jamii yako. Sizungumzi mchango wa hela peke yake, mchango wa wewe kuleta mabadiliko. Kuna watu akiwepo sehemu hasara inatokea, akiwepo sehemu mambo yanaharibika, akiwepo sehemu watu wanaondoka, akiwepo sehemu watu wanaumia mioyo yao. You don't have contribution, you have negative impact. Nazungumza mtu ambaye akiwepo watu wanafurahia, akiwepo watu wanacheka, akiwepo watu wanafurahi amekuja, akiwepo watu hawatamani aondoke, kwa sababu ana contribution. Yupo, anaweza kuwa kipato chake ni kidogo, lakini ana impact na ana contribution kwenye maisha ya watoto. Watoto wanampenda, wanamsikiliza, akisema wanafanya, akisema nenda wanaenda. Akiwepo nyumbani kuna utofauti, mama yupo tofauti na dada akiwepo peke yake. Chakula kinakuwa cha tofauti, kinaliwa on time, kinakuwa kina quality, kinakuwa chakula cha afya tofauti na sasa wewe upo kama haupo tena, bora ukiwa haupo. You don't have any impact, you don't have no contribution. You will never grow and you will never prosper kwenye maisha yako. Natamani Mungu akupeleke kwenye hatua kubwa kuliko ulipo. Natamani Mungu akuendeleze na akufanye wa tofauti kuliko uliko, aongeze thamani yako, lakini inakutegemea wewe pia kwa sehemu fulani. Lazima hivi vitu uviishi vikusaidie kubadilika.
Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.